5, 6, 7, 8, 9, 10. Hapa.
Pamoja na vinywaji, bia, soft drink, cocktail na wine, champagne, vinywaji vyote vinavyopatikana hapa. Sisi kama TTG tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba mteja anapokuja anapata huduma anayostahili kutokana na hadhi yake, na sisi tunachagua wateja wa aina zote, lakini wale ambao wanafanya fujo sisi watu wataki. Wanaofanya fujo sisi watu wataki kabisa, tuzungumze ukweli, very honest. Umeona? Lakini pia katika huduma zetu nyingine tuna music sound ambayo ina nguruma, na tuna guest DJ ambayo wanapandaga kuanzia saa 2 usiku mpaka majogoo. Majogoo tunapumzika kama dakika kama lisaa moja hivi, baada ya hapo tunakiwasha tena mchana asubuhi nzima na mchana kutwa na hiyo ni yote paka kinaamka siku ya tatu. Kwa hiyo by the way sisi tuko kwenye highway Morogoro Road. Hata mgeni anapotoka mkoani anaposhuka hapa anakuta huduma zetu zinaendelea, anaweza ka relax pa kusubiri siku na asubuhi kukuche aende nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tumejipanga vilivyo, na ndio kwanza tumeanza, tumefungua muda mchache ulioisha, na leo ndio tumeanzisha jogging yetu rasmi, na itaendelea kuwa, na tutahitaji support kubwa kutoka kwa wadau, kutoka kwa fans mbalimbali, na tutahitaji pia kufanya na michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba lounge yetu inakuwa iko vibe muda wote, iko high, na pia huduma zetu haziishii tu kwenye lounge, bali zinakwenda hadi kwenye jamii. Bado zinakwenda hadi kwenye jamii, maana yake tunakwenda kwenye jamii kuonyesha support yetu kwao na wao kutupa support kama wateja wetu, kufanya usafi siku za weekend mara mbili kwa mwezi, umeona? Lakini pia tunahakikisha kwamba sio jamii tu, hata wafanyakazi wangu na wao pia lazima wafeel comfortable kama hii biashara, na wao wako na share, ingaje wote ni waajiriwa, lakini na wao wako na share vile vile. Hii inatutengenezea mazingira mazuri ya mtu kufanya kazi very comfortable. Ukipata kazi hapa ni eneo sahihi sana, una enjoy maisha yanakwenda. Kama sasa hivi tunatoka jogging hapa, mnatuona eh? Tumewamba vibaya sana, lakini kuna supu pale, nimeandaa mbuzi kama mbili hivi mchemsho. Watu wangu kutoka jogging wanapata supu in the house, wanapata supu, wanamaliza hapo, wanaenda kurelax, tunakiwasha. Pro 24 DJ wako in the house today.
Meneja, inaonekana uko vizuri sana. Kutoka kwenye mazoezi, lakini pia usiku ulikesha.
Yeah.
Hiyo nguvu ambayo inaongea unatoa wapi na vipi labda mtu mwingine ambaye pengine amezoea kupiga sana afu mazoezi yafanye?
Yeah. Na huyo ndo ana shida, hawezi mikiki kama hii. Lakini kwa sisi TTG tuna strategy nzuri. Yaani hata kama umepiga box, wote hawa wamekula mzigo hawa usiku kucha, lakini tumenuka nao, tumewapa jezi na wamejiandaa, tumekwenda. Mazoezi yetu sisi sio mashindano, ni relaxations. Kwa hiyo hatufanyi mashindano. Unapochoka una relax, tunakusubiri, tunakwenda. Lakini lengo letu ni kwamba at least tumejoin na sisi, tumefanya mazoezi, umetoka jasho kidogo, lakini tumeenda salama, tumerudi salama. Kwa hiyo sisi hatutumii nguvu nyingi wala hatushindani. Sisi ni tunafanya relaxations, watu wana enjoy, watu wako very happy, wako very vibe, lakini mwisho wa siku mission yetu imefanikiwa.
TTG Lounge mpo kila siku na saa ngapi huwa mnakuwepo?
TTG sisi ni Jumatatu mpaka Jumatatu, asubuhi mpaka asubuhi, ndio operation zetu.
Hem, tuende kanitafutie mtu mwingine ambaye mnapiga naye mazoezi afu yani.
Ya, karibu sana. Oya, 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 oya. Nani hapa? Ngoja, ngoja, ngoja. Haya. Karibu.
Asante bwana. Kwa jina naitwa Godi Majani, ni mwanachama katika fan base ya TTG Jogging na mimi ni mmoja kati ya members wa wakimbiaji.
Ya.
Napenda kuwakaribisha ndugu zangu wanaopenda mazoezi kama mimi, tuje tutengeneze afya. Unapokula pombe inabidi uirudishe mwili katika hali yake ya kawaida, inabidi ufanye mazoezi mengi, jasho livuje, ukimbie sana. Inabidi uje hapa kwenye chama chetu sisi cha kukimbia jogging katika TTG, tuwe pamoja, tufanye mazoezi kwa upendo, amani sana, wanawake, wanaume, watoto wote pamoja.
Wako vizuri.
Dada leo tumekimbia naye kilomita 10 mpaka chuo na kaenda na karudi, tunafurahi sana.
Ya. Karibisha. Karibu.
Dada, pole kwa mazoezi.
Asante.
Unaonaje mazoezi yetu mpaka leo sasa hivi ulivyo katika hali yako?
Naona vizuri.
Unaendelea vizuri?
Ndio.
Kilomita 10 umemaliza, uliamini kama utamaliza?
Sikuamini kwa kweli.
Lakini unaonaje?
Naona fresh. Nawakaribisha na wenzangu wakaribie, Tuungane kwa pamoja, tuendelee na mazoezi. Karibu sana TTG Launch.
Safi sana dada, anawakaribisha kama mlivyoona wenyewe. Dada kakimbia kilomita 10, msiogope kina dada, kina mama, wakongwe, tuwe pamoja. Kina Magoma vitambi vinaondoka hapa. Kina engineer Mzee Abasi, engineer Ayubu, kina Mbilinyi, usiogope, miguu kama chama unakimbia tu mdogo mdogo. Sisi tunataka tukate matumbo yenu wese, umri uende. Kaka mkubwa bana, vipi?
Fresh good.
Wewe umekimbia leo kilomita ngapi unavyoona mpaka kutoka hapa mpaka chuo?
Kilomita 10 kwangu ni easy sana.
Kilomita 10 kwako hizi?
Easy sana.
Bwana mdogo mdogo, sisi tunataka twende mpaka Coco Beach kilomita 21. Wewe unaonaje hiyo ruti?
Pamoja sana, ruti nzuri sana ni.
Ruti itakuwa nzuri.
Good sana.
Mazoezi katika afya yako, unavyokunywa bia. Saizi hapa unajionaje ulivyotulia?
Ni hapa sasa hivi na miaka 46, mtoto kuamini.
Una miaka 40?
46.
Miaka 46.
Yes.
Na bado unakimbia?
Niko fresh.
Bana, wakaribishe ndugu zetu katika TTG.
Karibu sana TTG, mazoezi ni tiba, ni dawa pia.
Mazoezi
ni tiba na dawa pia.
Asante kaka.
Yes.
Bwana Kiti, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Katika umri wako unavyojiangalia mazoezi unapenda kuyazungumzia vipi?
Mazoezi ni muhimu katika kujenga afya na kufanya uwe imara. Hata muonekano wako unaonekana uko vizuri. Umri unaweza kuwa mkubwa, lakini kwa sababu unafanya mazoezi watu wanaweza kuona bado kijana yani.
Sasa mimi napenda uwaambie ndugu zetu ambao tunakunywa nao, tunakaa nao, tunashinda nao kwa kilomita hizi 10 za kutoka hapa Kimara Korogwe TTG mpaka kufika chuo na kurudi, unawaambia nini ambao wanahofu na wanaoga?
Waje wasiwe na hofu, kwa sababu mazoezi unaanza taratibu. Ni process, sio kwamba unaanza kwa speed ya kasi kubwa. Unaanza taratibu, kadri unavyoendelea kufanya mwili unazidi kukaa vizuri na unacope naye mazoezi taratibu taratibu. Kwa hiyo waje wanaanza taratibu, tunaenda nao taratibu mpaka watakapokaa vizuri, wataenjoy mazoezi kijumla.
Asante sana kaka. Sande Majani. Unaonaje hali ya hewa mpaka sasa hivi katika mwili wako? Tumekimbia kilomita 10 na wewe ukiwa kama mkongwe umekimbia kilomita zote 10 katika umri wako. Unawaambiaje vijana ambao wanaogopa ogopa, watoto wadogo?
Kwanza mazoezi ni afya, na kwa vijana ambao wanakimbia kimbia mazoezi, naomba kuwasisitizia kwa sisi ambao tuko hapa TTG launch ambao tumeanzisha hii jogging na najua itakuwa endelevu. Tunawakaribisha sana, hata wiki ijayo uweze kukaribia ili tuwe pamoja. Mazoezi ni afya, afya ndo mwili.
Sawa sawa kabisa. Bana, mimi napenda kuambia ndugu zangu tusiogope mazoezi. Ndugu zangu wapendwa, tusiogope mazoezi. Mazoezi ndio afya. Mkongwe Yanga Afrika, hebu tupe tathmini yako katika kilomita hizi 10.
Ya, mimi niseme kilomita 10 ni zoezi zuri kwa hasa kwa vijana. Mimi siwezi kusema kwamba vijana, mimi nasema kwamba almost kwamba sisi wa Tanzania tuwe na desturi ya kupenda mazoezi. Umri wangu ni miaka 60. Kama miaka 60 na kwenda kilomita 10. Pia kilomita 10 kwangu ni ndogo. Mimi naweza nikaenda kilomita by 30, 21 na kwenda kwa sababu ya mazoezi. Unajua sisi ni watu wa mazoezi. Almost kwamba jeshi naweza nikasema ni watu wa mazoezi. Nimekulia kwenye mazoezi na tena kwa mazoezi. Na ndio maana sasa hivi unaweza kufikiri mimi ni mtoto mdogo au ni kijana. Nimestaafu mwaka 3 sasa hivi tangu staafu. Unafikiria? Lakini na uwezo wa kupambana na kufanya mazoezi. Pia naweza nikasema kwamba uongozi wa TTG wamefanya kitu cha maana. Eneo letu la Korogwe limelala. Ilitamshwa namna gani? Ni huu uongozi ambao umebuni kitu ambacho naweza nikasema kwamba wana good idea. Kwa hiyo tuwaunge mkono, na ndio maana manager aliniambia jana kwamba tuna mazoezi ya jogging, nikasema okay, na mimi nitajoin pamoja ili angalau nionyeshe tu ule uzoefu wangu, tutakuwa pamoja. Mimi niwatakie heri, tuwakaribishe na wengine wajiunge, tuwe wengi. Na mazoezi sio haya tu, kuna mazoezi mengi, watabuni mambo mengi. Naamini kwamba baada ya muda mfupi viongozi watabuni vitu vingine ambavyo vitaonyesha dira ya hapo mbele. Mazoezi ni muhimu. Mimi niupongeze uongozi kwa hili waliolifanya, waendelee kubuni vitu vingine. Asante sana.
Asante sana. Kaka Musa, mimi najua nataka niwaondoe woga wale ambao wanasema hii jogging ya TTG ipo kwa ajili ya walevi. Yaani mimi, wewe unywi bia kama mimi, si ndio? Kama wewe unywi bia kama mimi, Na umewezaje kuungana na sisi ambao hao wengine wanakunywa? Umeona bwana? Waambie ambao wanasema wao hawanywi pombe kama sisi, alafu wanaogopa kuja kwa sababu hii TTG iko kwa malengo ya bia tu. Yaani mimi nataka uwakaribishe hao watu ambao hawanywi kama sisi.
Asante sana Bwana Godi. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TTG kwa kuanzisha hichi kitu. Ni kitu kizuri sana kwa mazoezi sisi kama vijana na wanakorogwe wote. Ipate tu kusema kwamba hii movement sio ya walevi au watu gani, ni movement ya watu wote wa Korogwe. Kwa hiyo uongozi wa TTG unawakaribisha watu wote wa Korogwe, wakazi wote wa Korogwe, kwamba wameanzisha hichi kitu cha joggings ambao tutakuwa tukifanya mara kwa mara. Leo ndo tumeanza kwa kilomita 10, tumefika mpaka University of Dar es Salaam pale Utawala na tukurudi. Kwa hiyo tutaanza hivyo hivyo taratibu taratibu tukimove kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mnakaribishwa sana na tunashukuru sana kwa uongozi kuanzisha hichi kitu, na tunaomba Mungu isiishie hapa Bwana Godi, iendelee. Yeah, hivyo tu basi, nashukuru sana kwa hiyo.
Asante sana kaka Musa. Bwana, tunashukuru. Mimi napenda kuwakaribisha watu wote, wakina mama, wakina dada, watu wote waje, uwe unakunywa uwe haunywi. Tunakutana kila weekend asubuhi na mapema 12:30 tunaanza kukimbia mdogo mdogo mpaka ikifika saa 1:30 tumerudi. Kilomita zetu 10 mpaka chuo. Tutapata mwaliko, tutatoka, tutaenda kilomita nyingi zaidi. Kuanzia kilomita 21 tunakimbia. Bwana Chuji, mwana mazoezi mwenzetu, kakimbilia wapi Chuji? Bwana Blaza Jose hapa. Tuko na Blaza Jose hapa. Blaza Jose, embu tugie tathmini yako katika mazoezi yetu ya leo na uwakaribishe wana TTG wote ambao wako Kimara hii Korogwe. Karibu.
Asante, asante presenter, kwa sababu hapa kikubwa ni kuhamasisha watu waje kwenye mazoezi. Na mazoezi siku zote hayana umri. Mazoezi hayana umri, awe mtoto awe mkubwa, mazoezi ni muhimu. Jina langu mimi ni Joseph Mtumwa, mimi ni mwana mazoezi. Yaani sisi ni familia ya mazoezi. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru uongozi wa TTG kwa kuanzisha jambo hili. Sisi ni tuko na jogging yetu inaitwa Florida ambayo iko maeneo ya Korogwe. Kwa hiyo tulivyoona hili jambo limeanza, basi na sisi tumekuja kuungana nao. Basi kikubwa tunawaalika watu wote waje. Mimi fani yangu ni mwalimu wa mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu waje. Tuko tayari kuwafundisha, tunakwenda mdogo mdogo kwa rika yoyote, awe mwembamba awe mnene, tunafika kilomita 10, 15, tutakaribisha watu kibao, tutakuja na majogging wengine. Hivi leo tu kwa vile tumeanza, tumekuwa na watu wachache. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba watu tujumuike pamoja kwenye mazoezi. Asanteni sana na watu, Mungu awabariki na watakia heri ya Christmas pia na mwaka mpya.